Lakini kwa leo nimeona niandae ufunguzi iko.
Inakuja tayari kama imekobolewa, kwa sababu ina humidity iko juu, inakuwa na ukungu. Sasa mashine zetu za tunazozitumia zinaweza kutuonyesha mambo ya humidity hiyo, lakini pia mawe kabisa, majivu, changarawe tunapata katika vipimo vya, yaani tunapima kwenye tani mawe tunayotoa kwenye kahawa, mashine inachambua, na kahawa nyingine ambayo sio kahawa, yaani ni mapepe, ukichukua ukavunja hakuna kitu, kuna kahawa nyeusi nyeusi.
Ni mjasiriamali, nimependezewa sana na mkutano huu kwa sababu unalenga kuinua kipato cha mwananchi. Mimi tayari nimeshafanya utafiti nikiwa mwakilishi wa kilimo na biashara kupitia TCCIA, nikafanya research kwamba kilimo cha muhogo kinaweza kikatuinua sisi wakulima wa mihogo wa kahawa, kwa sababu muhogo hauna majira, hauna msimu, unapanda ndani ya hiyo shamba lako la kahawa. Kwa hiyo tayari nimeshafanya taratibu zote za kuwa na kiwanda cha kuchakata na kusindika muhogo mbichi kwa ajili ya kuinua kilimo cha.
Mheshimiwa Mbunge, nashukuru sana kwa jitihada zako za kuona kwamba unajitahidi kuboresha maisha ya wapiga kura wako katika jimbo la Nkenge. Lakini mheshimiwa, maisha haya hayawezi kuboreka endapo kero hizi hazitatatuliwa katika kata ya Mtukula. Moja ya jambo kubwa linalokera katika maeneo ya Mtukula ni block, hasa namba 19 na namba 20.
Tumeshaweka gharama ng'ombe 27,910. Na hili zoezi litatusaidia sana katika ile ni kata za mpakani, ule ubishi wa mifugo kuingiliana na Waganda. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa muda wa Tanzania.
Shule nne: Kigarama, Kanyigo Muslim ndio parefu, alafu na Kikukwe.